Safi bwana, nashukuru Mungu niko sawa.
Happy birthday to you.
Asante, asante, Mungu akubariki sana. Hii ni picha yangu, huyu ni mimi mwili wangu. Safi.
Vitu vile tofauti. Na wewe mwenyewe umeliona hilo.
Nimeliona. Nawashukuru sana. Kwanza kabla ya yoyote, waandishi wa habari. Mmefunga safari, wengine mnaishi Makongo, wapi, mmenifuata Buza kuja kuniunga mkono na kusikiliza nazungumza nini. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kama una bahati ukitembea utaokota hata hela. Sawa.
Amina.
Utaokota, ungependa uokote shilingi ngapi?
Niokote hata 10,000 tu.
Sawa, let's go.
Hata hela nyingi.
Ndio.
Steve, watu wengi sana wamezungumzia hili bango mwanangu, wamekuedit sana. Wametoa uhalisia wa Steve Mweusi.
Ya, uhalisia achana nao. Twende tuangalie siku inasemaje. Achana na ile picha.
Sawa. Siku inasemaje kwa upande wako kwanza?
Siku ni nzuri, mmeona kama pale. Kwa kisia kisia mnahisi nimetunzwa shilingi ngapi? Siku ilikuwa nzuri kwa maokoto yale isiwe nzuri hiyo hiyo.
We. Bei gani tumetunzwa pale?
Zile ni milioni nyingi sijahesabu, nimemwachia mwanamke. Hapa napo nipo gumu nje ndani nje ndani, yeye mwenyewe simwamini. Nimemwacha ndani alafu nimefunga mlango.
Amwamini mwanamke wako? Amwamini mwanamke wako? Na si anaiba anatia mfukoni tu.
Hapana, hapana.
Hapana, hawezi kuchukua.
Hapana.
Sawa sawa. Steve, kwa makadirio ya kawaida umetimiza miaka mingapi sasa hivi?
Miaka ni umri mkubwa kidogo, sio mdogo. Ni umri mkubwa. Sipendagi kutaja kwa sababu sijaoa.
Tumefika kwenye 40 40.
Sasa hivi wanawake bwana wana miaka yao, sijaoa mimi. Naweza nikataja hivi wanasema mzee yule, oh bado mdogo. Lakini ni mingi, ni mingi.
Lakini
Sio sawa na yako, ni mingi.
ni mingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukapiga mahesabu kuanzia 20 mpaka 40 fulani hivi hapo kati. Tuipigie hapo hapo.
Nimefanya birthday party na miaka mingi. Dada, tuishie hapo. Ukilazimisha sana nitaongea vibaya.
Steve, naomba kulijua hili.
Naam.
Hii ni mara ya ngapi ambayo imekuwa ni siku yako ya kuzaliwa ambayo ukaamua kuadhimisha hivi kama na watu na vitu kama hizo? Ni mara ngapi umeamua kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa?
Hii ni mara ya kwanza na ni mara ya kwanza nimefanya, na hii ni baada ya wanabuza kusema Steve, wewe una faida gani kwetu? Hujawahi kutuletea burudani? Tunakuona tu kwenye mambo ya vyama vyama, fanya jambo hata siku moja. Nikamwambia nitafanya birthday na wasanii maarufu watatoka sehemu watakuja hapa. Ndio hii nimefanya.
Sawa, hapo hapo pia natamani nichukue teki yako. Unajisikiaje sasa kusherehekea birthday yako ya kwanza bila mshikaji wako wa karibu kabisa Ndaro?
Ndaro kaitwa na mama. Kaitwa na mama Dodoma, atakataa ndugu yangu? Hawezi kukataa. Mimi mwenyewe niliitwa nikasema jamani ndo nimezaliwa. Alafu mimi nimezaliwa na siku moja na sikukuu ya nani? Ya chama. Ila chama. Lakini poa, si hapa watu wamejaa, si mmeona? Tunamshukuru Mungu. Niliomba. Niliomba, niliomba mpaka kufikia saa moja moja ningekuwa sina matumaini, ningepigia simu mganga.
Baada ya kumpigia simu mganga
Mambo ya kibuma sasa natania tu, lakini mimi ni mtu wa Mungu bwana.
kwa kuaminia wewe sala nyingi sana.
Utaonekana.
Sasa Steve, kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza kwa nini Steve kaamua kufanya birthday?
Yaani kwa sababu ya wakazi wa Buza wamenitaka nifanye sherehe ya aina yoyote.
Kwa nini sio?
Aidha nioe, sawa, nifanye birthday yoyote ile hata ya uongo. Nikamwambia ya uongo siwezi kufanya, nitasubiri kiwepo. Na nimefanya. Oya, mtu mwingine atoboi uje. Kuwaita watu mastaa wote hao, si mmeona ndani humo, kuwatoa huko, kuwaleta Buza. We. Kama una ushirikiano. So hii so ustaz ndio usababisha waje. Ni maongezi mazuri, kauli nzuri na wenzako. Kuto kujiona mimi ni msanii mkubwa, lakini kila siku najiona kama vile bado mdogo. Vizuri, napenda kujifunza na kujifunza ndicho watu wanachonipendea. Kwa maana nimewaita, wamekuja, wameacha mambo yao ya.
Sawa sawa. Ndio maana hata leo baada ya kuzungumza na watu wengi, asilimia kubwa ya watu ambao wanaongea hapa wanasema this is the first time kuonana nao face to face. Na ulichokitumia ni simu tu, jamani, mimi na birthday yangu na waomba tujumuike kwa pamoja. Ina maana Steve haukuwahi kuwa na baadhi ya mahusiano na watu. Zaidi zaidi tu ni yale mahusiano ya kwenye simu mnazungumza, sio kuonana sana.
Hiyo nimepost Instagram tu. Nachukua picha ya mtu na edit, kama tuliwahi kukutana naye tukasalimiana, tunakualika.
Utake usitake utakuja.
Na wamekuja.
Na wamekuja
Umeona Lingo, umemwona Bala MC. Hivi unajua wasanii mimi sijawahi kukutana nao. Lakini wao wenyewe wanasikia yule mtu poa. Mtu poa yule.
Ndio maana wamekuja, nimefurahi sana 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 so much.
Sawa sawa.
Steve, tumeona this time around wasanii wengi wameenda Dodoma. Wasanii wa comedy, wa music, na kumekuwa kuna story nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wanawata kwa wasanii sana kutokana na mchongo huu kwamba wasanii wanafanya sana show za chama cha CCM tu. Vyama vingine imekuwa ngumu sana wao kuvifanya. Kwako hii story kwamba wasanii wamebase chama kimoja unaichukulia vipi?
Kwanza mna uhakika wote ni CCM, wengine njaa tu ujue. Ujue msimu ule CCM, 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 mtu akishasikia kuna hela. Waangalie vizuri wasanii mnakimbia kimbia huko wote CCM. Nenda huko unapenda. Unaona usiku wa leo Dodoma. Namfuata liko Ndaro.
Sawa, speaking of that, kumekuwa kuna makundi mawili.
CCM kweli.
Kuna wasanii ambao wapo Dodoma na kuna wasanii ambao wamebaki Dar. Kumekuwa kuna kila mmoja anaongea la kwake, ambao wako Dodoma wanaongea kwao kuhusu ambao wamebaki Dar, ambao wapo Dar pia wanaongea kwao kuhusu ambao wapo Dodoma. Tunaomba tusikie kauli yako wewe ambaye pia ni miongoni mwa ambao wapo Dar na ulitakiwa kuwepo huko kwa mujibu wako.
Kaka, hapa tupo kwenye birthday yangu party. Sasa ukilazimisha niongele ongele, hilo ni jambo la kiserikali ujue. Oh, nisije nikakosea. Leo nilikuwa nasherehekea birthday.
Kesho
Kesho niko Ukonga, sitaki mimi. Niacheni tuzungumzie masuala ya leo yangu.
Sawa, Steve, tumeona wasanii wa comedy mmekuwa mnafanya poa sana mpaka kuna tuzo za comedy ambazo zimeletwa hivi sasa. Na speaking of tuzo, kumekuwa kuna story nyingi sana. Kumekuwa kuna mabishano sana ya tuzo kwamba tuzo za comedy zina upigaji sana. Nyinyi wachekeshaji, kwenu nyinyi mnachukua vipi? Kwa sababu tumeona mtu kama Baba Levo anaongelea sana hili swala kwamba halijakaa sawa, kuna namna fulani, kuna kitu hakipo sawa. Wewe kama msanii wa comedy, hichi kitu kwako unakichukulia vipi?
Hamna upigaji, mtu akishinda anapewa hela. Mwenye kula nitaziomba kwa watu, nikipigiwa nikishinda, nisiposhinda basi so mzuka. Naona kama sio riziki. Kwa hiyo nitaachia tu mtu ambaye kashinda. Nisiposhinda mimi atashinda Ndaro. Asiposhinda Ndaro atashinda rafiki yangu mwingine. Zile zile. Watoto wa comedy hao wakishinda tuzo moja si milioni 5. Kimuomba hata laki ya kunyimi ya. Kwa hiyo yote atakayeshinda poa tu.
Kuna baadhi ya watu wanahisi hizi tuzo kama kuna kamchezo mchezo kanafanyika. Wanasema aliyeandaa tuzo ana watu wake ambao yeye yuko kwenye shirika fulani, kwa hiyo anataka kuwapa watu wake ambao wako kwenye hilo shirika. Na hii ni kauli ya Baba Levo. Hizi tuzo zimekuwa zina mchezo mchezo, mtu kaandaa tuzo kwa sababu yeye yuko kwenye wachekeshaji fulani, kwa anataka kuwapa wale ndugu zake ambao wanachekesha. Pengine kwa jinsi unavyoitazama, mtu anaweza akafanya kitu kwa ajili ya kuwaonyesha ukubwa wa watu wake na sio kuwashindanisha kwa watu wengine.
Kwa hapo sijajua, ukiniuliza vitu ambavyo sijui nitakudanganya. Dada, mimi nadiriki na mambo yangu ya kazi basi. Zimetolewa tuzo, tumeomba kula, wametunyima, wametupa. Poa. Sijui huyo hata kilalamiki na kusaidia nini? Hizo zote miaka yote hata Ulaya ni hivyo hivyo. Ronaldo na Messi mwenyewe, yani huwa kuna muda Ronaldo akinyimwa akapewa Messi. Ronaldo analalamika. Messi akinyimwa akapewa huyu analalamika. Kwa hiyo hayo mambo yasikuumize kichwa kwanza. This is make sense, normal tu, hamna kitu.